Hello wadau wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, tunawakaribisha tena muweze kuendelea kujifunza kuhusiana na ufugaji. Sasa ndugu zangu wafugaji, leo hii nimewaletea makala inayohusiana na chanjo ya mafua. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na chanjo ya mafua au changamoto ya mafua kwa kuku. Kweli kuku huwa wanapatwa sana na hii changamoto ya mafua, na huwa wanapata mafua kwa sababu mbalimbali. Inaweza kuwa hali ya hewa labda ni baridi sana, au wakati mwingine inaweza kuwa banda ambalo unawafugia kuku umewajaza sana, kwa hiyo wanakuwa wanakosa ile hewa ya kutosha. Na pia vile vile wakati mwingine inaweza kuwa nasababishwa na banda lako, mtindo ulivyolijenga banda lako. Kama banda lako umelijenga umeweka madirisha madogo, hewa yani ile hewa haiingii ya kutosha na kutoka, basi kuku wako ni rahisi sana kupata mafua. Unaweza kuangalia mfano mabanda yetu jinsi yalivyo. Mabanda yetu jinsi yalivyo yana sehemu kubwa sana ambayo ina waya. Yani sehemu kubwa sana ni waya au ni madirisha. Madirisha ni makubwa sana. Watu wengi huwa wanahoji au wanauliza kuhusu mabanda yetu. Mabanda yale namna ambavyo unakuwa unayatumia, kuku wako akishafikisha kuanzia ile wiki ya tatu huwa wanakuwa tayari wanakuwa wana manyoya mazuri. Kwa hiyo pale huweki kitu chochote. Ila kabla hawajafika hiyo wiki ya tatu huwa tunaweka maturubai wakati wa baridi au wakati ule wa usiku ili kuzuia baridi kuingia, lakini mchana jua linapowaka tunatoa yale maturubai. Ukifanya hivyo pia itakusaidia. Sasa leo hii tuangalie zile chanjo au namna ambavyo utaweza kuzuia au kukinga mafua kwa kuku wako kwa namna mbili. Namna ya kwanza kwa chanjo ya dukani, lakini namna ya pili ni kwa chanjo ya asili. Sasa tukianza kwenye hii chanjo ya dukani ya mafua. Chanjo ya dukani ya mafua, kuna chanjo moja imeandikwa ND minus IB, nyingine zimeandikwa ND plus IB. Yaani ni ND IB. Hii chanjo huwa inakuwa ni chanjo kwa ajili ya kideri pamoja na mafua. Ile ND ni Newcastle disease na ile IB ni infection bronchitis kwa ajili ya yale mafua. Sasa hii chanjo huwa haipatikani maeneo yote, ila kuna baadhi ya maeneo au kwenye yale maduka makubwa ya mifugo ndio inapatikana. Ni chanjo nzuri sana, ukiwapa utapunguza ile rate ya kuku wako kupata mafua. Watakuwa hawapati sana mafua, na kama watapata mafua basi ukiyatibia watapona haraka sana. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuipata hii chanjo kwenye maduka labda hapo ulipo unaweza ukaitumia, lakini kama utakuwa umeikosa hii chanjo ya dukani, hapa sasa nitakushauri utengeneze mchanganyo wa asili, ambao huu mchanganyo wa asili utawapa siku ya 3, ya 4 na ya 5 kwa vifaranga. Halafu mchanganyo utakuwa unaurudia kila baada ya wiki 2 au kila baada ya wiki 1, inategemea na changamoto ya mafua kwa namna ambavyo huwa inakukuta. Kuna wengine wanapata sana changamoto ya mafua. Kama unapata sana changamoto ya mafua unaweza ukawa unawapa kila baada ya wiki 1, lakini kama hii changamoto sio kubwa sana basi utawapa kila baada ya wiki 2 au kila baada ya mwezi mmoja. Mchanganyo ambao utakuwa ukiutumia hapa ni mchanganyo wa tangawizi, kitunguu saumu, pilipili pamoja na asali. Huu ni mchanganyo wa kwanza. Au kama kuna vitu utakuwa baadhi umevikosa hapa, basi utatumia pilipili, tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji na aloe vera. Hii michanganyo yote miwili huwa ina uwezo mkubwa sana wa kukinga mafua au kutibu mafua. Inategemea na kiwango ambacho utakiweka ndio kitaashiria kama unataka kutibu au kukinga. Tukianza hapa kwa upande wa kukinga mafua kwa kutumia hiyo tangawizi, kitunguu saumu, pilipili na asali. Hapa unaandaa kitunguu saumu chako kimoja kizima ambacho kina punje zake zote, lakini vile vile utaandaa tangawizi moja nzima. Pia utaandaa vijiko viwili vya chakula vya asali, lakini vile vile utakuwa na pilipili 5. Huu mchanganyo wote utaublend, alafu utaweka kwenye maji lita 10. Utafanya hivyo kwa siku 3 mfululizo. Maana kama umewapa siku ya Jumatatu, utatengeneza tena Jumanne, utatengeneza tena Jumatano. Ukifanya hivyo utakuwa umewakinga kuku wako na mafua. Lakini wakishapata mafua kuna namna ya kutibia. Namna ya kutibia sasa, unaweza ukaenda kwenye kitabu kukutana na tiba nyingi ambazo zinatibu mafua kwenye kitabu chetu cha tiba za asili. Hii michanganyo ya kutibu mafua ni mingi sana, inategemea na hali ambayo wanayo kuku wako, tutakushauri utumie mchanganyo upi. Kwenye kutibu mafua lazima vitu viongezeke, vingine vipungue, ila viendane na kipimo cha maji ambayo utakuwa umeyaweka. Hiyo niliyokutajia ni kama chanjo, kama kuku wako hawajafikia ile stage ya kuumwa mafua kwa siku ya 3, ya 4 na ya 5. Ukifanya hivyo utawafanya kuku wako waendelee kukua vizuri, lakini vile vile wasipatwe na mafua.
Lakini ukija kwenye huu mchanganyo wa pili ambao tunatumia tangawizi, kitunguu saumu, pilipili, utatumia aloe vera, lakini vile vile na kitunguu maji. Utaandaa punje zako 6 za kitunguu saumu, kitunguu maji utaandaa nusu, utakata upande mmoja, utaweka aloe vera majani matatu, utaweka pilipili 3, pia tangawizi kipande kimoja, utablendi huu mchanganyo wote, utaweka kwenye maji lita 10. Utawapa hiyo hiyo siku ya 3, ya 4 na ya 5. Kila baada ya wiki 2 au wiki 1 utakuwa ukiurudia mchanganyo huu kutokana na hali ambayo kuku wako huwa wanakuwa nayo hapo bandani kwako. Lakini pia nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi 2. Unapewa darasa, lakini vile vile kama una maswali utauliza na utajibiwa, na kama unahitaji ushauri kuhusiana na ufugaji basi ukiuliza utaweza kupewa ushauri huo kama tu utakuwa umelipia hii shilingi 8,000 na tumekuweka kwenye kundi la mafunzo. Unapopiga hii simu kumbuka unapiga kwa ajili ya kupata huduma hiyo ambayo unailipia hiyo shilingi 8,000. Lakini vile vile tuna vitabu vya ufugaji. Tuna kitabu cha tiba za asili ambacho kina tiba zote za asili za kuku. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji, hiki kina miongozo ya kuwafuga kuku chotara pamoja na layers. Lakini vile vile tuna kitabu cha ufugaji wa broiler, tuna kitabu pia cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, na tuna kitabu cha muongozo wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Hivi vitabu ni vizuri sana kama huwa unapata changamoto kwenye chakula, kwenye madawa, kwenye kuhudumia au kuwalea kuku wako au vifaranga wako, basi hivi vitabu ukivipata vitakusaidia sana. Kama una uhitaji wa hizi huduma, chukua namba kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe WhatsApp. Unaweza kutupigia na ukatueleza. Kama ni kujiunga na kundi ni shilingi 8,000, kama vitabu kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Ukilipia unatumiwa hapo hapo kwenye WhatsApp yako au kwenye email yako. Kumbuka kila kitabu ni shilingi 10,000 na kujiunga na kundi ni shilingi 8,000. Sasa ndugu zangu, nipende tu kuwashauri ujiunge na kundi letu, lakini pia ununue vitabu mapema. Usisubiri kuku wako wote bandani unakuta wamesinzia au wamevaa makoti au kuku wote wanaumwa ndio unaanza kututafuta KingoFarm. Utatupatia wakati mgumu, lakini vile vile hata wewe mwenyewe hautaweza kuwaokoa au kuwanusuru kuku wako wote. Kwa hiyo ningependa tu kuwashauri mjiunge mapema, mnunue vitabu mapema ili unavofuga ujue unafanya kitu gani, uwe na maarifa, uwe na elimu, uwe unajua kabisa kuku huyu anahitaji kitu fulani wakati fulani, na hata kinga ya magonjwa labda anahitaji kinga fulani au chakula fulani, ili asiweze kupatwa na hizo changamoto ambazo huwa zinatuletea shida sana wakati wa kuzitatua. Niwakumbushe tu huduma zetu zinalipiwa. Ukipiga simu basi ujue unatakiwa kulipia ada ndio uweze kuhudumiwa au kupewa ushauri. Ukiambiwa ulipie usianze kulalamika, wewe lipia upewe huduma, kama ni kitabu au ni ushauri au ni kuungwa kwenye kundi la mafunzo. Asanteni sana, tunawapenda. Karibuni sana mpate huduma za KingoFarm.